Tunapata nafasi ya kupitia chapa za leo tuweze kuangalia habari kubwa katika magazeti ya leo Januari 22 mwaka 2021. Tuweze kupitia basi japo kwa uchache zile habari kubwa ambazo zimepewa uzito katika magazeti ya siku ya leo, tukianza na gazeti la Majira, habari kubwa ikiwa nasomeka sababu ukaguzi magari kufanyika nchini zatajwa, wadau waondolewa wasiwasi, TBS yaanika ilivyojipanga kufanikisha kazi hiyo, ni fursa ya kuwajengea uwezo wa Tanzania na kuzalisha ajira.
Habari nyingine katika gazeti la Majira ikieleza serikali yaagiza kodi tozo za mkonge kufanyiwa mapitio. Ni miongoni mwa mengine ambayo yameandikwa katika Majira.
Mbunge wa viti maalum CCM afariki.
Na NMB yaahidi neema wadau zao la mkonge mbele ya Majaliwa.
Serikali yaagiza kodi tozo za mkonge kufanyiwa mapitio.
Viongozi wananchi wa kuhamisha ujenzi wa shule sekondari kata, ikieleza hivyo gazeti la Majira, ikiwa ni baadhi ya yale yaliyoandikwa kutoka gazeti.
Nyingine ikiwa Naam, tuangalie sasa gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ikiwa nasomeka vinara wa mapato watajwa ni Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza.
Habari nyingine ikieleza Majaliwa asema tunataka kurejesha heshima ya mkoa wa Tanga. Katika ukurasa wa pili utaipata kwa undani.
TBS yataja sababu faida ukaguzi wa magari Dar es Salaam.
Na Dr. Mwinyi ataja matunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Haya, tuangalie gazeti lingine baada ya Habari Leo. Tuweze kupitia habari kubwa ni Mwananchi. Mwananchi wenyewe leo wameandika maumivu ya mafuta, wafanya biashara mama ntilie washusha mukali kwa washusha makali kwa wananchi, chips zege bei juu, serikali yafafanua meli zikishusha mafuta Dar es Salaam.
Bei juu. Aliyemkwepa DPP afungwa miaka 20, ikieleza hivyo.
Mbunge afariki, Magufuli na wabunge wengine wamlilia.
Na mambo yanayobatilisha swala kwa waumini katika ukurasa wa 5, ikiwa ni mawaidha ya siku ya leo ya Ijumaa.
Na baada ya gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti la Nipashe.
Gazeti la Nipashe.
Habari kubwa ikiwa nasomeka wajawazito wapimwa juu ya meza, uzito wa mtoto kwenye mti.
Operation
Ni habari kubwa katika gazeti la Nipashe.
ikiwa pia ni ripoti maalum katika gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ikisema operation ya DC ya NASA shehena bidhaa za bandia.
Naam, mbunge fariki dunia, JPM amlilia.
Na bweni lililochomwa mwaka 2018 laungua tena, wanafunzi mbaroni. Biden pia kimataifa aahidi demokrasia, ushirikiano na heshima pamoja na utu.
Tuangalie Uhuru lenyewe, habari kubwa ni mamilioni ya vijana ya ponza madedi 9.
Habari nyingine, Majaliwa akisema tunarudisha mkonge.
JPM Ndugai wamlilia mbunge Martha Umbulla.
Na agizo la JPM shule ya King'ong'o laja na neema.
DPP wafutia mashtaka mahabusu 183. Ni habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti la Uhuru siku hii ya leo, tukiwa basi tumepitia zile chapa za leo Januari 22 mwaka 2021. Tunahitimisha hivyo, lakini bado matangazo haya yanaendelea. Usiondoke. Naitwa Goodluck Paul, niko na Hilda Phoya. Muda si mrefu tarejea hapa.